Walivyoshauri. Kwenye hoja zilizojitokeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nifafanue hoja mbili tatu. Hoja ya kwanza, limejitokeza jambo la taarifa ya CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri sana kwenye hili pia tukazingatia taratibu zinazotumika. Utaratibu unaotumika ambao tulijiwekea wenyewe kwenye sheria ni kwamba baada ya CAG kufanya ukaguzi wake, cha kwanza anachotoa ni hii taarifa yake, na baada ya hapo kutakuwepo na utaratibu wa serikali kujibu. Lakini kwa taratibu zilivyo, akishatoa taarifa ile, waziri wa fedha anaipeleka bungeni. Sasa ikishapita taratibu hizo, kutachambuliwa. Ikiwa kwenye hatua za kwanza inapokuwa imekamilika, kuna kuwepo na hoja za ukaguzi, na baada ya uchambuzi kutakuwepo na wizi. Hoja za kiukaguzi, kuna vitu vingine vinakuwa vya kiuhasibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hapa tu sasa hivi ukituuliza tutoe risiti mara moja kwa watu wengi namna hii, tutoe risiti mara moja ya mafuta ya kuijia hapa, hauwezi ukapata risiti hizo kwa mara moja. Kwa hiyo aliyekagua mara ya kwanza anaweza akaona risiti aliyotumia Doto haipo. Hautakuwa wizi mpaka pale ambapo itajulikana kwamba Doto hakwenda Dodoma, lakini mafuta yake yametoka. Kwa hiyo kuna kuwepo na hoja za ukaguzi ambazo serikali itafanya reconciliation. Ikishafanya reconciliation, hatua inayofuata tunabainisha yale ambayo yanahusu criminality, yale ambayo ni ya wizi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais mara ya kwanza tu alipokuwa anapokea ripoti ya CAG, alimwambia CAG usipepese macho, usifanye kuficha. Kauli ya aina hiyo ni mwongozo mkubwa ambao waheshimiwa wabunge hampaswi kutilia shaka utayari wa serikali kuchukulia hatua masuala yanayohusu rasilimali za nchi hii. Kwa maana hiyo, sisi tumepokea taarifa ya CAG kama serikali, na hatua zinazofuata itafuata taratibu hizo za kiutawala bora kama inavyotaka, kukagua wapi pana hoja ya kiuhasibu na wapi pana upotevu. Pale ambapo pana upotevu, hatua stahiki zitachukuliwa. Wale waliohusika watafika kwenye mkono wa sheria na watawajibika kwa makosa ambayo wameyafanya. Kwa hiyo kwenu nyie waheshimiwa wabunge, tumepokea maelekezo yenu na serikali itachukua hatua kwa yote yale ambayo yanahitaji hatua za kisheria kuchukuliwa. Na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameongelea kwa upande wa TAMISEMI, na si tu taarifa ya CAG, makosa yote yanayohusisha ukosefu wa maadili kazini yamekuwa yakichukuliwa hatua hata kabla ya taarifa ya CAG kutolewa. Kuna watu wanafukuzwa kazi, kuna watu wanapelekwa mahakamani, kuna watu wako TAKUKURU, kuna watu wameshahukumiwa. Tuna kesi za kutosha. Ndio maana tukienda kwenye utawala bora tunakuwa kwenye renki za nchi ambazo zinafanya vizuri. Ni kwa sababu tunafuata utaratibu wa utawala bora. Utaratibu wa utawala bora una gharama yake. Gharama yake ni ufuate taratibu, na wakati ule ule wakithibitika wanachukuliwa hatua. Kwa wale wanasheria watasema kwamba ni namna gani ambavyo kwao kisheria ni kosa kubwa sana kumuonea ambaye hana hatia kuliko hata kuswaga wale ambao wana hatia ukaunganisha na wale wasio na hatia. Swali la mwisho lilikuwa linahusu masuala ya mfumo. Mheshimiwa mbunge amegeneralize sana. Anasema muda wote mnatudanganya mifumo, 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 mifumo. Mheshimiwa Spika, ndo haya ninayosema tuongee kama viongozi. Panapokuwepo na tatizo tulisemee lile tatizo tu. Tusi overgeneralize. Unapo overgeneralize hivi tunaipaka matope nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pia tunamvunja moyo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, wabunge hao wanatoka majimboni. Katika kipindi ambacho fedha zimemiminika mikoani kuliko kipindi chochote ni wakati huu. Fedha zilizokwenda kwenye TARURA ni nyingi kuliko kipindi chochote tangu TARURA ianzishwe. Namba hazidanganyi, ndivyo ilivyo. Ukienda kwenye elimu, hakuna mwaka tumewahi kujenga madarasa mengi kwa mpigo kuliko hii miaka miwili iliyopita. Hizo ni fedha zinakwenda kwenye halmashauri zetu. Sio hivyo tu, Ukienda kwenye elimu bure ambako na kwenyewe tunakwenda wanapokea watoto wetu, hakuna mwezi umepita kwamba fedha hizo hazikwenda. Kwa hiyo ikitokea mfumo umeleta hitilafu aidha kwenye mwezi, aidha kwenye halmashauri, aidha katika baadhi ya
Taarifa, Mheshimiwa. Taarifa.
Taarifa.
maeneo.
Taarifa, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba anavyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hakuna wakati kama sasa fedha nyingi zimetengwa kwenda kwenye halmashauri. Shida kubwa iliyokuwepo kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa kwanza ilikuwa pamoja na uwepo hizo fedha nyingi, ilikuwa fedha hazitoki. Kwa hiyo hazitoki kwa nini? Mfumo. Yaani zipo nyingi na kwa kweli tunakushukuru kwa kutenga hizo fedha nyingi, lakini zilikuwa zifanya nini? Hazitoki. Ndio shida iliyokuwepo.
Mheshimiwa Waziri, taarifa.
Na namshukuru sana Mheshimiwa mbunge ameongea kibunge ili na Watanzania waweze kuelewa. Nampongeza sana Mheshimiwa Kanyasu. Hilo likoje? Liko hivi. Unapokuwa na utekelezaji wa miradi mingi kwa wakati mmoja, zimeiva certificate, mathalan imeiva Busisi ina deadline, imeiva bwawa la Mwalimu Nyerere ina deadline, imeiva ya reli loti 2, 3, 4. Kwa utaratibu wowote ule imeangukia pamoja na mishahara, imeangukia pamoja na deni la taifa. Utaratibu wa malipo unaanza na first charge. Baada ya hapo unaenda kwenye vyombo. Baada ya hapo unaenda kwenye mikataba hii ambayo ukichelewa ina riba. Baada ya hapo zinaendelea kutiririka na zingine. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo kwenye kipindi ambacho hutekelezi miradi mingi, ni kawaida kwamba kila unachokipeleka kitakuwa kinatoka tu. Ni kwa mfano sisi tu hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiambiwa tutoke kwa mara moja hapa, tutoke kwa mara moja hapa. Siku zingine tunavyotoka kwa utaratibu, huu mlango ni mkubwa. Lakini tukiambiwa tutoke kwa mara moja hapa, hatutaweza kutoka kwa wote mara moja. Si kwamba humu ndani kutakuwa hakuna watu, tupo wengi wa kutosha, lakini hatuwezi tukatoka mara moja mlango ule pale. Kwa maana hiyo, ninyi fikirieni, Mheshimiwa Rais wakati anaingia bwawa la Mwalimu Nyerere ilikuwa asilimia kama 34, 35, 37, Wizara ya Sekta inaweza ikaniweka sawa. Lakini ndani ya miaka miwili tumeshapiga, tunaitafuta asilimia 90. Hebu niambieni mtiririko wa certificate ule ukoje? Kuna wakati certificate zinaingia kwa mara moja. Kwa mfano mwezi ule uliopita aliyotolea mfano hapa, certificate ya bwawa peke yake ilikuwa dola milioni 137. Dola milioni 137 kwa mradi mmoja. Weka Busisi, weka reli, loti moja unakuta dola milioni 49 50. Ukiziweka zote ni dola milioni 150. Haya, weka ya elimu bila malipo kuanzia chekechea mpaka form 6. Ukishachanganya haya yote kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24, 25 pana mishahara. Baada ya hapo pana deni la taifa. Ndugu yangu, ni lazima tu mtiririko wa malipo lazima uwe na namna ya kuwa na utaratibu kwenye miradi ile mingine midogo tofauti na utaratibu ulivyokuwa mwanzo. Lakini kwa utaratibu huo, ushahidi ndio huo sasa, hakuna mradi wowote ambao umekosa malipo. Yaani hakuna mradi ambao umekwama, mikubwa kwa midogo. Kwa hiyo ile utaratibu wa mtiririko kama alivyoisemea Mheshimiwa Kanyasu, nadhani ni vizuri kuelewa majira ya utekelezaji wa miradi na kuweza kwenda sambamba. Lakini lile lingine alilosema Mheshimiwa mbunge kwamba kama fedha zipo toeni, narudia tena. Utaratibu wa utoaji wa fedha tunautoa kwa certificate, na huu utaratibu umewekwa na Bunge. Hatugawanyi fedha kufuatana na bajeti tu kwamba kwa sababu huyu ana bajeti ya kiwango hiki, tunatoa kufuatana na utekelezaji wa mradi, kazi zilizofanyika. Fedha ambazo tunazitoa ufikapo muda wa kutoa ni mishahara. Kifika muda wa mishahara tunatoa. Lakini utekelezaji wa mradi, kama mradi ni wa trilioni 20, hatutoi trilioni 20 hizo zote zisubirie utekelezaji wake. Tunatoa kufuatana na certificate kwamba wametekeleza hapa, pameshakaguliwa na pameonekana panafaa kulipwa, ndio tunalipa.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na miradi hii yote kama ambavyo nimekuwa nikisema, na huu ni ukweli, hakuna nchi inatekeleza miradi mikubwa mingi kwa wakati mmoja kama Tanzania, kwa Afrika Mashariki na SADC.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hakuna mradi ambao umelala kwa sababu tumeshindwa kuulipia.
Mheshimiwa Mwigulu, kuna taarifa.
Hivyo hivyo Na kwa miradi mingine iliyo midogo.
Mheshimiwa Mwigulu, kuna taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kinachozungumziwa na Mheshimiwa Kanyasu labda pengine hakukipata vizuri ni kwamba kule kwenye halmashauri zetu tunakuwa na pesa na zimeshaingia kwenye vitabu vyetu. Sasa certificate inaletwa lakini pesa haitoki kwenye mfumo. Ndio hilo tu labda angetusaidia kufafanua. Haviingiliani kabisa. Taarifa za Nzega vijijini haziwezi kuingiliana na miradi mikubwa ya kimkakati kama daraja la Kigongo Busisi, haiwezi kuingiliana. Hilo ni project tofauti na Nzega ni project tofauti.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi ambacho ni cha malipo ya mishahara definitely itasubiri. Itakachosubiri, kitakachokuwa kimesubirisha ndio hiyo kule, itakuwa mfumo utakuwa uko down kwa sababu mlipaji mkuu haja authorize. First charge lazima
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
ni lazima ni lazima ni lazima first charge itoke kwanza.
Taarifa. Mheshimiwa, taarifa.
Ndio utaratibu ulivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Waziri, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, kwa niaba